Crazy Rocket now available on PMBet.
Safari ya abiria waliokuwa wanatokea Dodoma kuelekea Kigoma imeishia katika eneo la Chigongwe, kilomita 25 kutoka katikati mwa jiji la Dodoma, baada ya basi kuanguka wakati dereva akijaribu kukwepa lori ambalo lilikuwa limeharibika. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo.
Baada ya dereva wa semi kuipaki semi vibaya na hakukuwa na tahadhari aina yoyote, ndio iliyomsababishia gari ikaja moja kwa moja ikaingia nyuma ya semi, dereva wa basi akakosa control, ndo mpaka gari kuja kudondoka chini.
Gari ilikuwa na mwendo kasi sana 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 sana. Kwa hiyo ile basi baada ya kuwa imetoka nyuma ndio ikawa imegonga hii, ikapitiza ikaenda kuanguka.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule akiwa na vyombo vya usalama wakiwemo polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika mapema kufanya zoezi la uokoaji.
Baada ya kuendelea kufuatilia taarifa na kuokoa miili na huduma zingine, tumekuja kupata idadi ya watu 55 ambao kati yao miili 6 walikuwa ni marehemu ambao walifikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini wengine walioenda wakiwa hai ni 49 wale ambao wamepoteza ndugu. Majina yanaendelea kutafutwa ili tuweze kufahamu ni kina nani na labda kuweze kufikisha miili kule inakotakiwa.
Na walikuwepo abiria ambao walikuwa wamebanwa kwenye gari na jitihada zilifanyika kwa weledi kabisa ili kuweza kuwatoa kwa kutumia vifaa maalum vya kuwatoa kwenye hilo eneo.
Unapoendesha gari yako hakikisha unaendesha gari iliyoko mbele na nyingine ambayo inafuata nyuma yake. Ni vizuri madereva kwa waangalifu kuhakikisha kwamba wanasafiri salama na kuhakikisha maisha ya abiria wanaowabeba wanakuwa salama.
Baadaye mkuu wa mkoa amefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa kujulia majeruhi hali, ambapo wagonjwa wakatanabaisha kile kilichotokea.
Dereva aliona kuna kitu kama sijui ni wale wanaitwa wadudu gani, kicheche sijui. Alafu kulikuwa kuna lori mbele limepaki. Kwa hiyo dereva katika kukwepa kile kitu akaenda akagonga lile lori ambalo lilikuwa limepaki pembeni. Hata hivyo basi tuliolipanda lilikuwa sio lile ambalo tunatakiwa tupande. Walitufaulisha, walitupeletea basi jingine. Kwa hiyo kulikuwa na mzozo, watu ni wengi, afu basi lilikuwa dogo.
Kuna mama alikuwa amekaa pembeni yangu, alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo nikawa nimempokea mtoto mmoja, vile nampakata namtengeneza vizuri, namaliza kumtengeneza tu yule mtoto yule, nashtuka gari ishaanguka.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo akazungumzia hali ya majeruhi.
Tulipokea jumla ya watu 54, maiti zikiwa 6, lakini watu wazima walikuwa 48. Mpaka sasa hivi tumeshafanya operation 23 na bahati nzuri wagonjwa wetu wote wanaendelea vizuri.
Mgonjwa mmoja amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa kutokana na kuwa katika hali mbaya zaidi. Lenus Gamarwa, TBC, Dodoma.